Ndugu zangu wa Tanzania, habari ya wakati huu tena. Katika pitapita zangu katika mitandao ya kijamii nikawa nimefanikiwa kuliona jambo moja kubwa sana ambalo limenifanya nikae peke yangu kama hivi unavyotazama, niko peke yangu. Ni kwa nini nimeamua kukaa peke yangu? Namtafakari Mungu, namtafakari sana Mungu. Kwa nini namtafakari Mungu? Nilipokuwa katika pitapita zangu katika mitandao ya kijamii, sijajua ni kwa nini Mungu kaniruhusu nione hili. Nimewaona manabii wanne wa nchi tofauti tofauti wakiwa wanatoa unabii juu ya nchi ya Tanzania, na nabii walizozitoa, mimi binafsi moyo wangu umeuma sana, moyo wangu umeuma sana. Sasa nikawa najiuliza kwamba itakuwaje, itakuwaje, lakini bado sipati jibu, bado sipati jibu. Nimekaa najiuliza tangia masaa matatu, najiuliza sasa itakuwaje, lakini sipati jibu, sipati jibu kabisa. Nakosa jibu kabisa juu ya nabii hizi ambazo zimetolewa na wao maprofeti. Moyo wangu umeuma, moyo wangu unavuja damu. Ndugu zangu wa Tanzania, kulalamika haisaidii, tunatakiwa kuomba, tumsihi Mungu, labda pengine tu abadilishe namna ambavyo anaweza akatukomboa na namna ambavyo tunaweza kuepukana na huu mtego. Unajua hakuna kitu kibaya sana kama kufikiria kwa namna ya kibinadamu. Ukifikiria kwa namna ya kibinadamu, ni lazima tu uende nje ya kusudi la Mungu, na hata kama utapita katika kusudi la Mungu la ukombozi, basi huwezi kubaki salama. Ndugu zangu wa Tanzania, najua mna uchungu mwingi, najua mna maumivu mengi, najua mna maneno mengi sana ndani ya mioyo yenu na mnashindwa kusema. Najua mioyo yenu imejawa na maumivu, na ndio maana kuna wakati hata mtu asipokuwa upande wenu, hasira zenu zinatoka, mnatukana, mnarani. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, huu ni muda wa kukaa kimya. Huu ni muda wa kukaa kimya. Najua maumivu mnayopitia, najua maumivu mnayopitia, najua Watanzania, najua maumivu mnayopitia. Mioyo yenu imejawa maumivu, hata kama mmeacha kusema, lakini ndani kuna sauti. Tusiache kumlilia Mungu. Liko jambo Mungu atalitenda, liko jambo Mungu atalifanya, liko jambo Mungu atalifanya. Narudia tena, liko jambo Mungu atalifanya. Msiache kumuita Mungu, msiache kumuita Mungu, msiache kumuita Mungu. Mimi najua mnapitia maumivu, na hata nabii Ambazo nimezisikia kutoka kwa hawa maprofeti.